Uhali gani mpenzi mtazamaji wa BMTV Tanzania, ikiwa leo ni Jumatatu ya Novemba 22, 2021, jioni tulivu kabisa. Mimi ni Salum Korata na of course ukisikia sauti hii kuna jambo jipya limetokea. Yes, unakumbuka kuwa wananchi Da Young Africans walifungua kesi. Unakumbuka kuwa Da Young Africans walifungua kesi huko CAS dhidi ya Bernard Morrison, na sasa leo hii majibu ya kesi hiyo yameweza kutolewa. Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS imetupilia mbali rufaa iliyokatwa na klabu ya soka ya Yanga dhidi ya winga wa Simba Sports Club Bernard Morrison. Kutokana na maamuzi hayo ya CAS, winga huyo kutoka Ghana anabaki kuwa mchezaji halali wa Simba. Ikumbukwe kuwa Agosti 12 mwaka 2020, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikiongozwa na mwenyekiti wake Elias Mwanjara iliweza kutoa maamuzi kuhusu kesi ya Bernard Morrison na klabu ya soka ya Yanga. Kupitia kamati hiyo ambayo iliketi kwa muda wa siku 3 ikijadili kuhusu shauri hilo, iliamuru kuwa Bernard Morrison hakuwa na mkataba wowote na Yanga. Lakini pia kamati hiyo iliweza kuweka wazi rasmi kuwa Morrison ni mali halali ya Simba. Hata hivyo, kamati hiyo iliamuru kuwa Morrison apelekwe kwenye kamati ya maadili kwa kosa la kusaini mkataba wakati wa kesi yake ya msingi dhidi ya Yanga ilikuwa haijaanza kusikilizwa wala kutolewa maamuzi yoyote. Kupata taarifa kama hizi na nyingine nyingi zaidi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya BMTV Tanzania. Pia tufollow katika mitandao yetu ya Instagram na Facebook, jina moja tu, BMTV Tanzania. Mimi ni Salum Kaurata, mpaka wakati mwingine, bye.